Bonga na Mkenya.
Leo tuko Sifa for Christ na leo tumekuja kuzindua matalanta, tumekuja kuzindua big things, kuna ma leaders, kuna everything, si ndio? So hapa niko na warembo. Mambo mambo,
Poa.
Poa.
unaitwa nani?
Millicent.
Millicent for Christ, juu tunaona mmevaa t-shirt, nyinyi officials.
Yes, mi ni official.
Wewe unafanya nini Sifa for Christ?
Mi ni kama Asha.
We ni kama Asha ama we ni Asha?
Mi ni Asha.
We ni Asha. Praise the Lord, tuko hapa. Wewe unaweza ambia nini msanii mwenye ako pale nje mwenye ni gospel artist mwenye hana space ya kuperform?
Naweza mwambia join Sifa for Christ because this is the best place to be.
Mrembo, mambo?
Poa.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Rachel.
Kuna huyu mtu mwenye youth mwenye ako hapo nje hana opportunity. Hebu mwambie kitu, angalie hiyo kamera, mwambie anything.
Tunaweza mwambia kama I join Sifa for Christ, hapa ndio akiingia atapata ni mzuri.
Umesema akiingia Sifa for Christ atapata platforms.
Yeah.
Ni hivyo tu venye unaambiwa ukikuja hapa hapa Sifa for Christ hatubagui, hatuchagui, tuko hapa, stage is free, kuja uperform, sifu Mungu, au sio? Hapa kuna msanii, mambo?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Purity.
Purity nani?
Njoki.
Okay, huyu ni Purity Njoki. Purity Njoki, we ni nani?
Mi ni minister.
Leo ume minister kwa stage ya Sifa for Christ.
Eh, kabisa.
Unaweza ambiaje chairman wa Sifa for Christ, director?
Namshukuru kwa hiyo hii opportunity na hii platform kwa sababu ipatianangi kila mahali. Yeah.
Umesema unataka kuambia chairman na director hiyo opportunity haipatiwi everywhere, si ndio?
Yeah.
Kuna ama promoter wenye wako pale nje wakubwa wenye wana mnaendanga kuomba ma platforms kama upcomings, then I'm get hizi platforms. Unaweza ambiaje ama promoter wenye wako hapo nje, big promoters, you know them, si ndio? Unaweza waambiaje?
Mi naweza waambia wa believe msanii hata kama ajulikani ama minister ajulikani, kwa sababu they never know, probably huyo nini minister ndiye atakuwa tena atatumika kuwapatia platform hata wa promoters.
Ashukran. Umesikia, kama we ni promoter, we ni anything kwa mziki that unafai kuwa unaokolea talent ku grow. Umesikia from Purity, inafai kuwa una promote talents, una build talents, si ndio? Sana sana kuna ma artist hapa kwa ghetto, kwa slums, hawana platforms, hawana do, hawawezi jishare. It is right time tuanze kuwapea platforms. Alafu tuko na this man all the way from sijui ni Kakamega, sijui ni Bungoma, but kenye najua ni from Western. Mambo, tuambie jina.
Fresh kabisa. Anaitwa Josh Lupao.
Josh nani?
Lupao.
Umesikia tu kutoka kwa jina. Ni Josh nani?
Josh Lupao.
Pia ni msanii wa gospel, au sio?
Kabisa kabisa.
Ebu tuambie imekuwaje since uanze mziki? Umeomba stage mara ngapi, platforms, mpaka ikafika point umekuja hapa Sifa for Christ na ukapewa?
Nilijaribu sana sana kule nje lakini hapa Sifa for Christ najua hapa ndo tumefika sasa. Hapa hakuna sijui ati cha oh, lazima ulipie nini. Hapa ni free, unakuja una minister to people na inakuwa fresh kabisa.
Wow, umesikia all for yourself. Sifa for Christ mwabeba. Haichagui kabila, haichagui rika, haichagui anything, haichagui rangi, mzungu, Mwafrika, hapana. It is time to build from the ghetto to the top, au sio? Manze tuko na mpaka big, nilikwambia tuko na mpaka mapasta kwa Sifa for Christ. Na si mapasta tu, ni mapasta na ni wasanii, au sio? Tuko hapa, tuko na pasta ataji-explain, au sio? Mambo pasi?
Poa sana.
Unasema unaitwa Pastor nani?
Pastor Nelson.
Ndio Pastor Nelson amepreach a lot, ametuambia big things, ametuambia a lot of things zenye tunafaa kuwa tunatilia maanani, si ndio? So Pastor Nelson, na tukaangalia hii kamera.
Hii kamera hii.
Kuna huyu kijana mwenye ako hapo nje, ako depressed, ako addicted to pornography, ako addicted to masturbation, si wako? Kuna huyu mwenye anajaribu kutoka kwa uwizi amelemewa na ni msanii, mwambie kitu.
Wapo wengi. Yeah, I think what I can tell them is that this is the right platform for you to grow, to be mentored spiritually na tena kuencouragewa vile unaweza overcome, sababu hapo nje si kuzuri, na ukikuja kwa hii platform ya Sifa for Christ, nafikiria tutakuwa tunakupatia maneno ambayo yatakujenga, yenye yanaweza kukusaidia ushinde hiyo majaribu, uovercome. Na kama uko hapo nje ujue ya kwamba mambo si poa, but everything is possible in the Lord Jesus. Bila Yesu hakuna kitu unaweza fanya.
Yeah.
Umesikia bila Yesu ni bure, si ndio? So it is high time vijana wote wa run kwa Christ. Ama ni aje, pastor?
It is very true. Actually, for the young people, this is your platform, and we know that the Lord is taking you far. You are the generation of tomorrow. You are the great man of God. The Lord has put it in you something which is very bigger than how you are. And this is the platform that you'll never find it anywhere else but here in the Sifa for Christ, whereby we are targeting young people to encourage them, to mentor them, to make sure that they are living the life according to our Lord Jesus.
Yes, that was Pastor Nelson Mandela. Usingoje kusikia kwa mtu mwingine. Ukisikia sikia tu ni jina pastor, make sure that una run, unakuja Sifa for Christ, cause I think this is the best event we have in the ghetto so far. So let's come Sifa for Christ to praise, to worship, to get word, au sio? Cause it is time and it is time. Mambo, umekuwa poa leo?
Poa. Eh.
Umefeelaje kukuwa hapa?
Nimefeel too better. I have expressed my talent to many people.
Wewe unaitwa nani?
Eh. Mi naitwa Emmanuel, my stage name ni One Touch.
One Touch. Ulikujaje kwa Sifa for Christ?
Sifa for Christ ni kiministry yenye inaleta watu pamoja, so Blessing, niko na mentor wangu anaitwa Blessing, so akani inspire nikakuja kwa hii show inaitwa Sifa for Christ.
Umesikia Sifa for Christ mpaka ina mentor, ina grow. Tunapata mtoi akiwa myang, anakuja, anakuwa mpaka na nature, analelewa mpaka anakuwa a point that anaweza jimaintain kama msanii, si ndio? Hivyo ndivyo venye inafaa. Na tuko hapa, tuko na one of a kind man. Hello, hello.
Hello, hello.
We naona tu umekaa, una mambo.
Ah, nimetulia tulia tu.
Tuambie kitu.
Okay, naitwa Clean Kais.
Anaitwa Clean Kais. Clean Kais from where?
Ah, Clean Kais na Stay Kiserian.
Imagine msanii all the way from Kiserian to Mathare just for Sifa. Hakikisha talent zinakuwa nurtured, talent zinasikika. Mi nime witness big artist mambo.
Poa sana.
Nimekuona pale we watu wakae chini. It is just hype after hype. Tuambie siri ni nini?
Ni Mungu.
Siri ni Mungu. Nimekuwa hapo, kuna a lot of people wakujui. But leo nimekuja hapa Sifa for Christ, nimeona uko na ile you are talented. Si ati kwa nini bado hujachipuka pale nje?
Bado Mungu anafanya mambo yake, lakini najua nitachipuka kwa neema.
Amesema Mungu bado anafanya mambo yake, lakini kwa neema atachipuka. Tuambie wewe unaitwa nani?
Niite Mtume Gilbert Otakala, natoka Busia County. Yeah.
Anasema naitwa Mtume, si msanii. Sio msanii, ni Mtume Gilbert Otakala. YouTube,
Gilbert Otakala.
Gilbert Otakala YouTube, a good singer. Tumekuwa hapa, ametubless, mi personally nimekuwa blessed, au sio? It is time to come to jibuild, to come to grow, tushikane, si ndio? Tujibuild, tuinuane, tuhakikishe that artist tunasonga mbele pamoja, iwe ni gospel artist, iwe ni secular artist, we are all artists. This is time to come tujibuild together, au sio? Hapa it is one man of God, the CEO himself. Sijui tumuite CEO, sijui tumuite executive chief. Yani anatuambia hello, mambo.
Poa poa.
I believe that we ndio nani?
Mi naitwa Blessing Muziki, Director Sifa for Christ.
Anaitwa Blessing Muziki, Sifa for Christ. Blessing, tuambie ni nini ilikumotivate? Ulikuwa wapi wakati ulikuwa unakuwa motivated kuanza hii Sifa for Christ? Ni nini ilikusukuma hapo ukaamua hii Sifa for Christ ndio kitu naenda nayo? Nini hiyo ilikuwa?
Ya kitu ili ni motivate, kitu ya kwanza ni the way vijana walikuwa wanachukuliwa.
Wanachukuliwa nini? Unajua kuchukuliwa ni lugha kubwa.
Okay, ulikuwa unapata we as young generation, unapata vijana the way huko hakuna vile mtu anaweza kuaccept, although tunafaa tujue Christ. So ulikuwa unapata mtu kama mimi nilikuwa navaa ragged, Na nini nini, so watu
So hakuna sa unavaanga ragged sahi, wachana kitambo sahi, cause naona suti kubwa.
Yeah.
So nini hiyo ilikuja?
Okay, kuna vile watu walikuwa wananiview, so ikafanya nikam na Sifa for Christ ni kwa sababu ulikuwa unapata saa zingine hatukuwa tunapewa chance. You go to event ama unaenda church, watu wakutambui like, na unajua Biblia inasema ya kwamba sisi ni youth, tunafaa tujue tukue kwa Kristo. So some other times unaona ndio nijue Kristo, si lazima ukuje uniview venye niko uanze kuniambia nini nini. Kwanza nitakuja nione, then nianze kugrow. The Bible says that knowing the word of God inakupea knowledge, so you grow, you grow every day. So ulikuwa unapata sisi venye tunavaa hivyo, some pastors wanatuchukua kama sisi hatufai kukua kwa church. Yeah, so niliona hiyo na plus some events tulikuwa tunaenda, unapata huwezi pewa chance. So I came na nikasema hapana, because now nimekuja nikajua Christ, na through this uhitaji kufukuzwa kwa church, unafaa kuwa ndani ya church na generation young, watoto wadogo wakuwe kwa church wasitolewe. So that's why nilikam na Sifa for Christ, whereby everybody can come na tuna grow pamoja.
So Blessing, nimesikia hapo Blessing muziki. So we pia ni msanii?
Yeah, mimi ni mwimbaji. Yeah, kuna song zangu pale YouTube, Blessing Muziki.
Blessing, tukicheki back 2015, 2016, hapo 2017, 2018 kurudi chini, gospel was big.
Yes.
Tulikuwa tukiitwa wapi tunaenda.
Yes.
Ukweli.
Yeah.
Unadhani nini ilifanyika?
Kitu ilifanyika ni ya kwamba watu walichukua direction nyingine, but haimaanishi ya kwamba gospel imeisha. The thing ilikuwa ni ya kwamba mimi pia naweza sema ni mentors ya wale watu walikuwa wanaimba gospel ndio imefanya watu wakachukua direction, because naweza kumbuka the likes ya kina nani, Boss, Ringtone, watu walikuwa naimba kina Willy Paul, Bahati, but saa hii unapata watu wamechukua direction nyingine. What I can say ni ya kwamba mentor wao ndio kidogo wako na
Ukisema about mentor wao, I want to believe that I was there, nilikuwa hapo hizo time, nilikuwa naona mtu kama Bahati alikuwa mentored na pastors. Mtu kama Bishop Gitonga was there to mentor Bahati, kina Alan Kiuna walikuwa pale wana mentor hawa wasanii, si ndio? So wakati unasema mentors, then what do you mean? Because ukisema mentors and tuko na people like pastors, bishops wenye walikuwa na mentors. So these pastors were wrong ama they were not doing the right thing?
Yeah, walikuwa wanafanya the right thing, but sometimes ukimentor mtu unafaa kumwambia ukweli. Because some of us tunaingia kwa muziki na nia ya pesa instead of just kumwimbia Mungu, then pesa itakuja baadaye, kama the Bible says in Matthew chapter 6 33 that seek the kingdom of God first, then the rest shall be added unto you. Sisi tunataka kuseek hizo rest, tunapewa the rest, but hatutaki kuseek God mapema, and that's why unapata hao vijana wanakuja wanachoka.
Tumeona kuna fellow gospel artists, watu kama kina Bahati, Willy Paul, Mr. Seed wamewachana na gospel, si ndio? Kina Masterpiece. What is your advice to them? Hebu angalia hii kamera, waambie kitu.
Okay, my advice to you guys, mi ningewaambia kwamba Mungu bado anawapenda. Yeah, because the Bible says that anything that has got breath, anything that has got breath should praise God. But God should be worshipped in truth and spirit. So you find that hata mlevi anaweza imbia Mungu, but worshiping him should be in truth and spirit. So To worship God in truth and spirit, na ili tusiende pia tusikuwe tu tuna praise God. Yeah.
So hii Sifa for Christ una planning after how long, what duration of time, lini, wapi, ama inakwanga the same venue?
Yeah, Sifa for Christ normally happens after one month. Yeah, the end of the month tunakuwa na Sifa for Christ. For now hatuna venue, but we normally go where mapastors, maybe ka kuna church fulani a pastor anatuhitaji, we go there na tunakuwa na Sifa for Christ hapo.
So leo kanisa gani tulikuwa?
Leo tumekuwa Zion Harvest International Church in Mathare number 10 Mabatini. Ya, na Mungu amekuwa baraka.
Umesikia, that was from Blessing Mziki, the CEO Sifa for Christ, si ndio? Na I believe God that God atamtumia sana na atazidi kuzindua matalanta, atazidi kuwa build, atazidi God am blessed, au sio? That was from me, Firstborn Mkenya, hapa hapa Kenya, Nairobi, Bonga na Mkenya TV. Make sure ume like, ume subscribe, ume share.
Bonga na Mkenya.